Anaitwa Golden Jacob Mbunda, almaarufu sana kama King Zilla. Leo ni Februari 13 ambapo taarifa kwenye vyombo vya habari zimekuwa mapema sana asubuhi zikiwa zinasema Godzilla hatunaye tena duniani. Sisi kama Dozen Selection tulienda mbele zaidi tukiwa tunaangalia kumbukumbu mbalimbali ambazo Godzilla alikuwa ameziposti kupitia mitandao yake ya kijamii. Rafiki yake wa karibu kabisa ambaye anaitwa Mjamaika walipata nafasi ya kuhudhuria mara ya mwisho kabisa kwenye interview ya mwisho pale Clouds FM kupitia kipindi cha XXL. Mjamaika ndo mtu wa kwanza kabisa kuchat na Godzilla kabla mauti haijamkuta. Godzilla aliamua kuposti kwenye WhatsApp status akionyesha amezidiwa sana na anajisikia vibaya. Punde tu baada ya kuposti, rafiki yake wa karibu kabisa anaitwa Mjamaika alianza kumuuliza, vipi, unaendeleaje, unaumwa na nini? Lakini Godzilla alishindwa kabisa kuongea na kuandika herufi tatu tu zikiwa zinamaanisha oh. Na pale ilikuwa ndo message ya mwisho kabisa Godzilla kuitype kupitia mitandao ya kijamii. Mjamaika anasimulia kwa majonzi sana kwamba baada ya hapo simu haikupatikana tena. Hakuna kilichokuwa kinaendelea na taarifa zilienea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na familia yao yote kwa kuwa na huzuni kwamba Godzilla hatunaye tena duniani. Lakini siku chache kupitia akaunti yake ya Twitter, Godzilla aliposti mambo mengi sana ambayo watu wengi watachukulia kama mafumbo. Alitweet zaidi ya mara tatu akiwa anaashiria masuala ya kifo. Kuna maswali mengine pia ameuliza kupitia akaunti yake ya Twitter. Je, ukifa utaacha legacy gani? Naomba nikupitishe kupitia Dozen Selection upite kuangalia tweets ambazo ni za mwisho kabisa kwenye akaunti ya Godzilla. Nikukumbushe kwamba Godzilla alifanya interview nzuri sana na Dozen Selection na alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na game ya hip hop, trap music pamoja na upcoming artist.
One of those dudes ambao humble guy, anajua kumix na anajua kwenda na ratiba. Rest in peace, I'll remember him forever. Thanks for Mama made it, first class, I get high, and I always remember you, my man.